Ukraini imejawa taharuki baada ya Marekani kukata msaada wa kijeshi ikidaiwa kuunga mkono Urusi, Irani na Korea Kaskazini. Waukrania wengi wamezungumza kuhusu kusitishwa kwa misaada ya kijeshi kutoka Marekani, ambapo viongozi mbalimbali na baadhi ya askari wameweza kutoa maoni yao, huku wengine wakiweza kuihukumu Marekani kwa kuunga mkono Urusi, Irani pamoja na Korea Kaskazini. Hii ni kivipi? Basi karibu sana, ungana nami hadi mwisho katika undani wa taarifa hii. Inakumbukwa Machi 3 iliweza kuripotiwa ya kuwa rasmi Donald Trump alikuwa ameamuru kusitishwa kwa misaada ya kijeshi kwenda nchini Ukraini, ambako taarifa hii pia iliweza kushika gumzo zaidi katika Machi 4 mwaka huu 2025. Mbinu kali za utawala wa Trump pia dhidi ya Zelensky zinasikika kwa uchungu hasa nchini Ukraini, huku Kremlini ikionekana kupata usafiri wa bure kutoka kwa ikulu ya Marekani ambayo kwa idhini ya Kremlini yenyewe sasa inalingana kwa kiasi kikubwa na maslahi ya Urusi. Inaonekana kana kwamba Trump anajaribu kusitisha makubaliano na Urusi kwa gharama ya chama dhaifu ambacho ni Ukraini. Oleksandr Merezinko, ambaye ni mbunge na mwenyekiti wa kamati ya masuala ya kigeni ya bunge, aliweza kuliambia hivyo shirika la habari la Kyiv Independent baada ya taarifa ya Trump kusitisha rasmi misaada ya kijeshi kwenda nchini Ukraine. Alisema pia Trump haoni ya kwamba anatumia nguvu dhidi ya mvamizi, anatumia nguvu dhidi ya mhasiriwa au uchokozi. Kusimamisha msaada wa kijeshi kwa Ukraine hivi sasa kunamaanisha kuisaidia Urusi kuwaua wa Ukrainia bila kuadhibiwa. Inakumbukwa Trump pia aliweza kuahidi kwa muda mrefu ya kuwa anaweza kumaliza haraka vita nchini Ukraine mara tu atakapoingia madarakani, ingawa ahadi yake ya awali ya masaa 24 ilibadilishwa hadi siku 100 muda mfupi kabla ya kuapishwa kuwa rais awamu nyingine ya pili nchini Marekani. Katika wiki yake ya kwanza akiwa ofisini kama rais, Trump alionekana kutoka upande wa Ukraini akiweka macho yake kwa rais wa Urusi Vladimir Putin kukomesha uvamizi wake kamili wa Ukraini na kutishia viwango vya juu vya kodi, ushuru na vikwazo ikiwa atafanya makubaliano. Lakini katika wiki tangu na baada ya simu baina ya Trump na Putin, matamshi yanayotokana na ikulu ya White House kuelekea Ukraini yamezidi kuwa ya uhasama na wakati mwingine yalifanana na yale yanayotoka Kremlini. Yaroslav Yurchyshyn, ambaye ni mbunge wa chama cha Hososi, amesema ya kwamba hata kama sauti imebadilika, anaamini vitendo vya hivi karibuni zaidi vya Trump bado vinalingana na lengo lake la awali la kusema la kumaliza vita haraka, lakini bila kujali gharama kwa Ukraine. Alisema anadhani ni mwendelezo wa sera ya Trump kumaliza vita haraka iwezekanavyo kwa kuachana vilivyo na maslahi ya Ukraine, kwa sababu kwa kuzingatia mantiki ya kauli zake na utawala wake, lengo lao ni amani kwa gharama yoyote ile, lakini kwa Ukraine chaguo kama hilo halikubaliki kabisa. Sitisho hilo linaathiri sio tu misaada ya baadaye, bali pia silaha ambazo tayari ziko safarini, ikiwemo usafirishaji wa ndege na meli pamoja na vifaa wakisubiri kusafirishwa nchini Poland. Imejawa na hasira Bati kutoka kikosi maalum cha operesheni cha sniper kinachopigana eneo la moto karibu na Pokrovsk aliweza kusema hivyo. Marekani imeunga mkono Urusi, Korea Kaskazini na Irani wamechagua upande wa giza, ikiwa vituo vya kudhibiti maradhi vya Marekani vimechagua kuchukua jukumu la polisi wa dunia, ni wajibu wake pia kulinda demokrasia duniani. Hata hivyo, licha ya hasira na mustakabali wa vifaa vya silaha kwa mashaka, wanajeshi wa Ukraini ambao walizungumza na shirika la habari la Kyiv Independent kutoka nchini Ukraini walisema ya kuwa bado wanaendelea kujiamini Katika uwezo wao wa kupambana tena dhidi ya uvamizi wa Urusi wa kiwango kamili. Hakuna hofu katika jeshi, Fuko ambaye anahudumu na kikosi cha 66 cha Prince Mislavi Korobi Brigade alisema na kuongeza ya kuwa wako tayari kuendelea kwa muda mrefu kama inavyochukua. Aidha, mgogoro wa usambazaji wa silaha unaweza kuepukwa ikiwa washirika wao wa Ulaya watajibu haraka na kuwasaidia na usambazaji wa silaha muhimu zaidi. Bati alikiri ya kuwa shughuli ya usafirishaji wa misaada itakuwa na athari fulani, lakini siyo muhimu zaidi. Wakati Ukraine pia ikizidi kuangalia Ulaya ili kupata msaada wa kijeshi, kulikuwa na ishara mnamo Machi 4 ya kuwa Brussels ilikuwa inajiandaa kuongeza kasi katika nchi hiyo. Ni lazima kutafuta kwa haraka njia mbadala kwa sababu raia watakufa iwapo watakimbia kwenye makombora. Ambako pia rais wa Tume ya Ulaya Ursula von der Leyen alitangaza mpango wa Rearm Europe wenye lengo la kuimarisha uwezo wa ulinzi wa nchi za Ulaya ambao unaweza kufungua karibu euro bilioni 800 zikiwa ni sana dola bilioni 842. Ulaya iko tayari kuchukua majukumu yake, von der Leyen amesema na kuongeza ya kuwa huu ni wakati wa Ulaya na wako tayari kuongeza. Ikiwa Ulaya inaweza kuongeza au la ili kujaza shimo linaloweza kuachwa na uondoaji wa Marekani bado kuonekana, na Ukraine itakuwa ikitathmini ni maeneo gani ya ulinzi wake yanaweza kuathiriwa zaidi. Changamoto yao kubwa ni ulinzi wa hewa ambao unategemea msaada kutoka Marekani. Luteni Kanali Bohdan aliweza kuzungumza hivyo.